Hali gani mtazamaji wa NEC TV, karibu katika kipindi cha magazetini leo, kipindi ambacho kinakuletea habari mbalimbali zilizojiri katika kurasa za mbele na kurasa za mwisho za magazeti yaliyotufikia hapa katika meza ya NEC TV. Mimi naitwa Hussein Makame, nikukaribishe katika siku hii ya Alhamisi ya Januari 11 mwaka 2018. Naanza kulikamata gazeti la Habari Leo. Katika ukurasa wa kwanza wa gazeti hili kuna habari inaongoza ikisema wagonjwa 270, madaktari 55 wahamishwa Muhimbili. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa wa pili kwa kirefu wa gazeti hili la Habari Leo. Katika ukurasa huu wa kwanza vile vile kuna habari ikisema treni ya abiria chupu chupu mlipuko gesi da. Ni habari hii ikihusiana na mlipuko wa gesi uliotokea huko Buguruni. Sido Suma JKT kujenga viwanda 32 vya mfano. Ni habari hii ikitoka katika ukurasa huu wa kwanza gazeti hili la Habari Leo. Nyingine ikisema polisi kusaka watembeao nusu uchi. Ni habari ikiandikwa kwa kirefu katika ukurasa wa tatu wa gazeti hili la Habari Leo. Nyingine ikisema Magufuli Lowassa wagusa wengi kwa uzalendo. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa wa kwanza gazeti hili la Habari Leo. Nileke pembeni gazeti hili na sasa nilikamate gazeti la Mwananchi. Katika ukurasa wa kwanza gazeti hili Mwananchi kuna habari kiongozi ikisema njia panda. Ni kutokana na kikao cha Rais Magufuli na Lowassa kupokelewa kwa hisia tofauti CCM upinzani. Iliyokuwa kete ya urais kwa wapinzani 2015 sasa kuamua hatma ya siasa uchaguzi ujao. Ni habari ikiambatana na habari picha zikionyesha nukuu za viongozi mbalimbali akiwemo Rais John Magufuli, mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe na mwanasheria wa Chadema Tundu Lissu akizungumza kuhusiana na makutano au kikao ambacho kilifanyika hiyo juzi kati ya Rais Magufuli na Edward Lowassa. Habari nyingine ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza ikisema kwa nini mawaziri hawamuelewi rais? Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza ikija kwa mtindo wa swali. Na Zuma aunda tume kuchunguza mtandao wa wizi Afrika Kusini. Wagonjwa waliolazwa Muhimbili wahamishiwa Mloganzila. Ni habari nyingine ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza wa gazeti hili la Mwananchi. Nyingine ikisema watano washikiliwa na polisi da sakata la bomba la mafuta. Hili ni gazeti la Mwananchi, niliweke pembeni likamate gazeti la Nipashe. Katika ukurasa wa kwanza gazeti la Nipashe kuna habari ikisema Lissu afumua mapya Lowassa kutua Ikulu, ni baada ya kutuma ujumbe akiwa wodini Ubelgiji. Habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza na kuna habari picha, na habari hii mtazamaji wa NEC TV imeongoza karibu katika magazeti yote yaliyotufikia hapa katika meza yetu isipokuwa magazeti haya ya Kiingereza. Ajali kipanya ilivyoua 14 hoi ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza. Mwigulu Mbarawa waitwa shughuli usafirishaji mbolea. Kina Tizeba wabakiza siku moja utekelezaji agizo la JPM. Wakili amtosa Wema kesi ya tuhuma za bangi. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza wa gazeti hili la Nipashe. Niliweke pembeni na nikamate gazeti la Mtanzania. Katika ukurasa wa kwanza gazeti hili kuna habari ikisema Lowassa azua mjadala ndani nje Chadema ni baada ya kukutana na Rais Magufuli Ikulu. Ni habari ikiambatana nukuu zikinukuu watu mbalimbali ambao wamezungumza na gazeti hili, akiwemo Saidi Kubenea anasema katika muktadha huo njia pekee ya kutoka hapa tulipo ni kujadiliana na adui yako. Lowassa amefungua njia hiyo, ni vyema ikatumiwa. Ni habari hii ni nukuu ikimnukuu Saidi Kubenea na wengine wakisema wachezaji wa mpira wanapomaliza kucheza hupeana mikono, hivyo huenda Lowassa amekwenda kumpa mkono baada ya kukosa fursa hiyo kutokana na kuwa hakuhudhuria kuapisha wa Rais Magufuli. Ni nukuu kimnukuu Nderakindo Kesi. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza gazeti hili la Mtanzania. Chanzo bomba la gesi kulipuka chatajwa, ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza. Mbezi Beach kinara migogoro ya ardhi, ni habari ikimzungumzia waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi William Lukuvi akizungumza maneno hayo. Ni gazeti la Mtanzania, niliweke pembeni. Nilikamate gazeti la Uhuru katika ukurasa wa kwanza kuna habari ikisema wasomi wanasiasa wamfagilia JPM ni kwa uamuzi wake wa kukutana na kuzungumza na Lowassa, wasema ukosoaji wa wapinzani umedhihirisha wamefilisika. Majaliwa aridhishwa usafirishaji mbolea, ni habari nyingine ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza na ikiambatana na habari picha ikimwonyesha Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akizungumza na Waziri wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji Charles Mwijage akionekana kulia pana Waziri wa Kilimo Dr. Charles Tizeba, katikati hapa na maofisa wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ katika kikosi cha 95 KJ kilicho Safirisha mbolea kwenda mikoani jana. Ni habari picha ikipamba ukurasa huu wa kwanza gazeti hili la Uhuru, na habari ikisema Naushad akiri kukutwa na dhahabu ya mamilioni. SMZ ya waonya watumishi wanaotoa huduma kwa ubaguzi. Hili ni gazeti la Uhuru, niliweke pembeni katika kurasa zake za mbele. Nilikamate gazeti la Rai, nguvu ya hoja. Katika kurasa kwanza gazeti hili kuna habari nzito ikisema Lissu atwishwa mzigo Chadema, ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza. Lowassa aibua utata, na nyingine ikisema CCM hainunui madiwani wetu Iringa, ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza. Sasa sijui ni nani amezungumza maneno haya, naweza kulipata gazeti hili. Habari nyingine inasema duniani kuna mambo, nchi hizi zinajiendesha bila serikali. Unaweza kupata gazeti hili na kupata kusoma makala hii katika ukurasa 20 ikizungumza nchi ambazo zinajiendesha bila ya serikali. Hili ni gazeti la Rai, nguvu ya hoja, nileke pembeni na likamate gazeti la Daily News. Katika ukurasa wa kwanza gazeti hili kuna habari kiongoza ikisema waziri afichua wizi kodi, ni habari kiandikwa, au udanganyifu katika kodi, ni habari kiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza katika gazeti hili la Daily News. Na kuna habari nyingine ambazo zikizungumza habari mbalimbali katika ukurasa huu wa kwanza, ikiwemo ile ya kuhamisha wagonjwa kutoka Muhimbili kwenda Mloganzila. Niliweke pembeni gazeti hili la Daily News. Nikamate gazeti la The Citizen na habari ikiongoza kuhusiana na kuongezeka kwa mapato ya nchi. Kunatarajiwa kwamba mapato ya nchi yanatarajiwa kuongezeka, ingawa katika ukanda wa Afrika Mashariki mapato hayo yatakuwa ni yameongezeka kwa kiwango kikubwa kabisa, na nazungumzia mapato ya nchi ya Tanzania. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza gazeti hili la The Citizen, na habari nyingine zikiongoza katika ukurasa huu wa kwanza, na nyingine ikionyesha hapa baadhi ya wagonjwa wakihamishwa kutoka Muhimbili kupelekwa Mloganzila, na vile vile habari ya Lowassa na Magufuli waliokutana juzi inaandikwa katika ukurasa wa kwanza wa gazeti hili la The Citizen. Iliweke pembeni gazeti hili. Vile vile katika ukurasa wa kwanza gazeti la The Guardian ambalo nalikamata kwa sasa, kuna habari ikiandikwa ikisema ukaguzi wa mapato katika masoko ya samaki unahitajika kufanyika baada ya kugundulika kwamba kuna wizi wa kodi huko au kuna udanganyifu katika masuala ya kodi katika masoko hayo ya samaki. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa wa kwanza gazeti hili la The Guardian likiongoza habari zote zikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza. Na habari nyingine ikisema umoja watazamaji wa uchaguzi wa Umoja wa Ulaya watoa ripoti huko kuhusu uchaguzi Kenya, wasema uchaguzi huo ulikuwa na rushwa pamoja na matumizi ya rasilimali za serikali. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza gazeti hili la The Guardian. Na wasaa huu wa gazeti la The Guardian unatufungulia kurasa mwingine wa kuangalia habari za michezo na burudani zilizoandikwa katika magazeti haya yaliyotufikia katika meza yetu ya NEC TV. Na nianze kwa kulikamata gazeti la Habari Leo. Katika ukurasa wake wa mwisho kuna habari ikisema Yanga yale yale Zanzibar. Ni habari kutoka huko Zanzibar ikisema timu ya Yanga jana ilitolewa katika mashindano ya Kombe la Mapinduzi baada ya kufungwa penalti 5-4 na URA katika mchezo uliofanyika kwenye uwanja wa Amani mjini hapa, yani huko mjini Zanzibar. Kampuni ya Serengeti kudhamini ligi kuu ya wanawake ni habari nyingine ikiandikwa katika ukurasa huu wa mwisho gazeti la Habari Leo nileke pembeni. Na kwa upande wa habari za michezo, kwa upande wa gazeti la Mwananchi, sababu ya Chirwa kukosa penalti Zanzibar hii hapa ni habari ikiandikwa na ikiambatana na habari picha ikimuonesha Obrey Chirwa ambaye ameikosesha Yanga kuvuka katika fainali ya Mapinduzi Cup. Niliweke pembeni gazeti la Mwananchi kwa upande wa michezo, nilikamate gazeti la Nipashe michezo ikisema sababu za Yanga FC kutolewa Mapinduzi, Chirwa aipa URA tiketi kucheza fainali Jumamosi, Conte alianzisha tena kwa Mourinho. Ni habari hii ya kimataifa ikizungumzia makocha hao wawili. Coutinho kuwaondoa wanane Barcelona ni habari nyingine ikiandikwa katika ukurasa huu wa mwisho wa gazeti hili la Nipashe. Niweke pembeni gazeti la Mtanzania likiandika kwa upande wa michezo likisema hesabu za Yanga Mapinduzi za Goma. Ni habari kutoka huko Zanzibar. Jezi ya Mafisango ya zua kizaazaa Simba ni habari nyingine ikiandikwa Katika ukurasa huu wa mwisho wa gazeti la Mtanzania. Ile pembeni gazeti la Uhuru nilikamate kwa sasa. Katika upande wa habari za michezo kuna habari ikisema rungu kuwashukia Kichuya Mkude, Chirwa kikangoni Jumapili, Yanga chali Mapinduzi. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa mwisho. Nileke pembeni gazeti hili la Uhuru na likamata gazeti la Rai nguvu ya hoja kwa upande wa michezo, Rai Sport ikisema Simba Yanga usajili huu unatija kimataifa? Ni swali hili likiulizwa kwa upande wa usajili wa timu hizo. Nani kuivua DRC taji la CHAN mwaka 2018? Ni swali lingine hilo likiandikwa katika ukurasa huu wa mwisho gazeti hili la Rai nguvu ya hoja kwa upande wa habari zake za michezo. Kufikia hapa mtazamaji wa NEC TV, ni kuage katika kipindi hiki cha magazetini leo kutoka hapa NEC TV, lakini nikukumbushe kwamba Tume ya Taifa ya Uchaguzi imetangaza uchaguzi mdogo katika kata nyingine 6 ambazo uchaguzi huo utafanyika katika tarehe ya 17 mwezi Februari, ikiungana na kata 4 ambazo zilitangazwa awali, ikiwemo na majimbo mawili ya Kinondoni na Siha ambayo uchaguzi wake wote utafanyika tarehe 17 mwezi wa pili mwaka 2018. Kwa hiyo natumai mtazamaji wa NEC TV utafuatilia kuhusiana na kata hizo na kuweza kujua ni nani anakwenda kugombea katika kata hizo na kushiriki kikamilifu katika uchaguzi huu mdogo. Nikuage kutoka hapa studio, mimi naitwa Hussein Makame, kwa heri.